Lakini nimewahakikishia na mmenipa kwa kweli jambo la kuzungumza. Kila ninakopita nawaambia nendeni mkajifunze kule Malinyi. Ninyi watu wa manispaa, ninyi watu mnaokaa karibu na manispaa, mmepitwa na watu wanaoitwa porini, wameenda kule. Leo hii nimepata nyingine kwa kweli. Afisa elimu amesema ni nani ana ni mkurugenzi. Workload hiyo kubwa inayopaswa walipaswa kufanywa na walimu 800, lakini tunao nusu. Kwa hiyo wale wachache waliopo, nusu ya wanaohitajika ndio wanaofanya kazi nzuri. Na sasa nataka nianzishe kazi maalum, na mimi nianze kuwatoa watu hawa wa Malinyi waende na wao mjini kidogo, wale wa kule waje na wao huku. Ndio, kama mko mjini hamtaki faulisha, kama mko mijini matokeo yenu si mazuri. Hao mnaoita porini wao ndio wanaofaulisha. Sasa simpewa adhabu, nendeni huko. Hao nao wanastahili kukaa manispaa, hao wanastahili nao kukaa maeneo karibu karibu kule. Njoo na nyewe huku. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kweli mmetusaidia, mmetupa heshima, mmeipaisha Malinyi, Malinyi iliyokuwa ya migogoro, Malinyi ambayo kwa kweli mazingira si mazuri hata ya utoaji elimu, nyumba za walimu hazipo, madarasa hayatoshi. Nimetembelea shule za msingi, nimetembelea shule moja tu iko inaitwa nini hapa, tumekorofishana kweli kweli na viongozi wangu, nimewakuta watoto zaidi ya 120 darasa moja. Nimewaambia sitawakubali wala sitawaelewa. Nimeenda leo hii niwaambia napita, ninashukuru Mungu nimewakuta wanaanza kujenga madarasa matatu na wamesha karabati madarasa mawili. Nisingepita pale, msingehangaika Mheshimiwa DC. Kwa hiyo hiyo motisha yote wananchi na nyie viongozi ni baada ya mimi kupita pale. Ndugu zangu.